Watanzania, mimi ni mwanamke mwenzao, kama mwanamke akiwa mama, dada, baba, kaka.
Okay, watazamaji wa Foxe TV katika kipindi chetu cha Hard Movement, na kila mmoja anapitia kwenye movement ambazo ni ngumu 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 ambazo hazielezeki. Na leo tupo maeneo ya Buza, maeneo wanayopaita Chama. Aha. Leo tumemtembelea binti mmoja hivi, na huyu binti ana matatizo mbalimbali na anasumbuliwa na kansa ya titi. Na kama unavyoona hapo jinsi alivyo, hawezi kuinuka, hawezi kusimama, hawezi kwenda sehemu yoyote zaidi ya kulala, kwa sababu hilo tatizo limempelekea mpaka uti wa mgongo umeharibu, miguu imevimba, yani anashindwa kutembea kiujumla. Ni yupo katika situation ambayo ni ngumu, na nyinyi ni Watanzania mnaweza mkajua jinsi gani ya kusaidia na jinsi gani ya kutatua hii changamoto ambayo sasa hivi huyu binti anapitia sasa hivi.
Salamu.
Pole.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Zainab Muhammad Mnyamisi.
Zainabu Hussein.
Zainab Muhammad.
Zainabu Muhammad. Zainabu Muhammad, hili tatizo limeanza lini kwa upande wako?
Tatizo limenianza tokea mwaka jana, sasa na miaka 2.
Miaka miwili sasa hivi. Unasumbuka hapa na pale bado hujapata.
Bado sijapata solution yoyote, maana kansa ilinianza ziwa, imehamia kwenye mifupa.
Sasa hivi una miaka mingapi? Umri wako mwenyewe?
Miaka 27.
Miaka 27. Okay, hebu unaweza ukatuambia tatizo lilianzaje mpaka limefikia hiyo situation? Kia katika hayo mazingira.
Ziwa lilianza kuvimba. Baada ya ziwa kuvimba, nikakatwa kinyama Bombo hospitali ya Tanga. Baada ya kukatwa kinyama Bombo hospitali ya Tanga, kikaletwa Muhimbili. Baada ya kuleta Muhimbili wakanambia nina kansa ya ziwa. Lakini nikawa ni mjamzito na nina mimba ya mwanangu. Kwa hiyo nikashindwa kuja kuanza matibabu. Nikakaa nikazaa salama salimini, nikamnyonyesha mwanangu miezi 2. Siku niliamka asubuhi nikafanya shughuli zangu. Baada ya hapo nikaanza kusikia kizunguzungu, kizunguzungu, miguu ikaanza kupigwa, kutetemeshwa kama shoti, hapo hapo miguu ikaanza kuvimba.
Hebu tuambie kwanza hapo kidogo hatujaelewa vizuri. Kijipu kilianza kama kijipu, ukaanza kukikata hicho kinyama, au ilikuwaje hiyo situation? Na kipindi hicho ulikuwa na ujauzito, hiyo hali ndio imeanza sasa kuonekana kijipu hapo kwenye kuvimba kwenye hiyo ziwa.
Lilivimba ziwa kama ziwa, si kutoka kijipu. Lilivimba ziwa kama ziwa baada ya kuwa nina mimba. Kwa hiyo hospitali wakanambia hatujajua kwamba itakuwa ni dalili za mimba tu mabadiliko au la. Kwa hiyo nikajifungua, nilipojifungua ndo matatizo yakaanza.
Na hiyo ilikuwa ni miezi mingapi ya ujauzito wako ndio tatizo likaanza ziwa kuvimba? Na ni ziwa lilikuwa limevimba upande mmoja au yote mawili?
Upande mmoja. Upande mmoja baada ya miezi 6, tumbo lilikuwa lina miezi 6.
Baada ya sasa kwenda Muhimbili wakakwambia hiyo ni kansa.
Ya ziwa. Wakanambia hii ni kansa ya ziwa. Kwa hiyo nilipojifungua ndo nikaanza kuumwa na miguu, miguu ikaanza kuvimba. Hapo hapo ndo ikaanguka, nikaja Ocean Road. Ocean Road nikaanza matibabu, lakini bado sijaona nafuu yoyote. Bado siwezi kukaa, siwezi kutembea, nakula kulala, kila kitu kulala.
Na huo ujauzito ulipopata au na ulipojifungua umejifungua salama kabisa?
Salama kabisa, nimejifungua.
Mtoto yupo? Na unamnyonyesha?
Hamna, nilikuwa namnyonyesha, lakini baada ya hizo changamoto za kuumwa nikawa simnyonyeshi tena.
Na mume wako yupo?
Yupo kama hayupo kwa sababu sina msaada naye.
Hebu tuambie, unasema yupo kama hayupo, yani kivipi? Tuambie mazingira yukoaje mpaka mume wako sasa hivi haupo naye?
Unajua baada ya kuumwa watu wengi wanakutenga, watu wengi wanakuwa tena hawana thamani na wewe. Kwa hiyo ndio hivyo tumetengana baada ya kuwa mimi nina maradhi kama haya. Kwa sijui kwa kweli sasa yuko wapi.
Lakini mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri na mlikuwa mnaishi pamoja?
Ndio.
Alikuoa kabisa.
Alinioa.
Na sasa hivi sasa haleti msaada wote labda kwa mtoto kama wewe sasa ndo amekutelekeza kihivi?
Hamna msaada wote anaoleta kupitia kwangu wala kwa mtoto. Hamna msaada wote anaoleta kutoka kwangu wala kwa mtoto.
Na ndugu zake wanasemaje labda kwa hiyo changamoto ambayo umekutana nayo wewe?
Hawasemi chochote. Hawana changamoto yoyote wanayosema.
Pole sana.
Asante.
Baada ya kwenda sasa Ocean Road na ukafanya operation au ilikuwaje? Tuambie sasa hapo.
Baada ya kwenda Ocean Road, walivyonijua kwamba nina kansa ya ziwa, nikaanza matibabu ya kemo. Nikapiga kemo 8 mpaka nikamaliza. Nikarudi zangu nyumbani, wakaniambia niende kliniki. Baada ya kwenda kliniki, kuna vipimo wakaniandikia, kuna vipimo natakiwa nifate. Kwa hiyo nikishafuata hivyo vipimo, alafu ndo watajua wataniandikia tiba gani tena.
Ni stage ya ngapi mpaka sasa hivi labda walikwambia? Make tunajua kansa kunakuwa na stage, na inapofikia stage fulani basi mtu anakuwa labda suluhisho la kupona inakuwepo kabisa.
Wameniambia mimi kupona naweza na nina uwezo wa kupona kwa sababu kansa yangu bado haijaniharibu kwamba niwe sina uwezo wa kupona, na miguu yangu ina ishara, ninachofanya nasikia, maumivu nayasikia. Yaani kila ninachokifanya nasikia kupitia miguu, kupitia ninachokifanya nasikia. Ila tu kwamba ndo haina ushirikiano, haiwezi kunyanyuka.
Lakini kwa taarifa ambazo nimepata wameniambia mpaka uti wa mgongo wameanza kuleta hitilafu.
Lakini wanadai mimi naweza kupona kwa sababu hospitali hawakufichi. Ukiwa huwezi kupona wanakuambia kwamba mgonjwa wewe tena sio kufanyaje, si wa kupona, usirudi tena hospitali, nenda nyumbani mpaka hatima yako. Lakini mimi narudi kliniki kila baada ya miezi 3 na wameniambia uwezo wa kupona ninao. Kwa hiyo kuna kipimo wametuandikia, wanahitaji hela. Kishapatikana hicho kipimo ndo watajua watanianzia tiba gani tena.
Na hiyo pesa ni kiasi gani ambacho labda wanahitaji na nyie mnaweza kugharamia hicho kiasi?
Sisi tumehangaika sana, tumeshughulika sana. Kwa hiyo kidogo tukawa tumeangukia, kwa hiyo tumeshindwa kwa sababu tumehangaika sana. Maradhi nadhani yana hela, yana changamoto nyingi kwa sababu siwezi kunyanyuka. Nina pampers ambazo natumia kila baada ya siku 3. Nina uwezo wa kutumia pampers 15,000. Kwa hiyo ni maradhi haya yana changamoto mingi sana.
Ina maana mtu akukusaidia labda kupeleka chooni kwenda wapi, hiyo ni changamoto. Kwa mpaka inafikia stage unachukua Pampers kwa ajili ya kutumia mwenyewe.
Mimi natumia pampers hapa hapa kwa sababu siwezi kunyanyuka kwenda sehemu aina yoyote. Kwa hiyo chooni siwezi kwenda. Kwa hiyo kila kitu natumia hapa hapa bila kwa hiyo nivae pampers.
Anakusaidia mtu gani wa karibu sana ambaye anakusaidia kwenye hiyo huduma?
Mama. Mama. Mama na mdogo wangu.
Na gharama hiyo sasa ya kipimo hicho ambacho amekupa sasa hivi Ocean Road ni kiasi gani na ambacho wenyewe mnahitaji labda Watanzania wawasaidie?
Watanzania, mimi ni mwanamke mwenzao. Kama mwanamke akiwa mama, dada, baba, kaka, yoyote atakayeguswa, naomba nisaidie. Anataka kipimo 360,000. Atakayeweza kunisaidia kwa kipimo, atakayeweza kunisaidia kwa pampers na masuala mengine. Kwa hiyo ninachoomba Tanzania mnisaidie, nadhani mnaweza na mnaweza kunisaidia na mnaweza kunikomboa kwa njia mbalimbali ili ninyanyuke niwe kama mwanzo.
Kwa kipimo ni 360,000 na gharama pia matibabu kiasi gani kwa ujumla?
Matibabu sijajua, ila kuna matibabu mengine ambayo wamedai waweza kanisaidia miguu. Hayo matibabu ya miguu kabla ya kipimo yanataka 800,000. Kwa hiyo kama Tanzania mwenye uwezo wa kunisaidia, mwenye nia, naomba nisaidie. Yoyote ambaye atanisikia, ataguswa na mimi, naomba nisaidie ili niweze kunyanyuka niendelee maisha yangu, kwa sababu ni mama ambaye nategemewa. Kwa hiyo naomba Watanzania wanisaidie, wanikomboe Mtanzania mwenzao.
Na mtoto wako sasa hivi ana miaka mingapi?
Mimi nina watoto wawili, huyo ni wa mwisho, mmoja ana miaka 5, huyo mwingine ana miaka 2.
Na baba wa mtoto amekimbia kutokana na matatizo ya mama au ya mke wake, kutokana na umwa, ameshindwa kumsaidia, kukimbia majukumu. Lakini nyiwe kama Watanzania na imani mtakuwa na moyo ambao mmeguswa kiasi kikubwa sana. Na vipimo mguu Na kansa hiyo ya titi kwa ajili ya vipimo vyote ni kama 1,100,000 hivi ambavyo amesema, maana miguu kama 800,000, alafu kipimo kingine hicho cha kansa titi kama 300,000, aendelee tena na matibabu. Na wakishampima nadhani kutakuwa na matibabu zaidi pia. Kiasi pia gharama lazima iwepo. Kwa hiyo kwenye kama wewe chochote kile ambacho umeguswa, kama ni Pampers unaweza kumsaidia ukamletea, kama ni pesa unaweza kumtumia. Watu wako ambao umesema wamekutenga kwa kiasi kikubwa, kama mume wako ambaye amekutenga kwa kiasi kikubwa pia, hujawahi kuanza kumtafuta kumwambia bwana baba nani, naomba kiasi fulani, labda mtoto hivi na hivi?
Nadhani unapokuwa waumwa, kila mtu anajua waumwa na kila mtu anajua kwamba unataka msaada. Kwa hiyo ikiwa mtu akutafuti basi na mimi siwezi kumtafuta. Kwa kweli simtafuti na wala sina mawasiliano naye, kwa sababu yeye ana mawasiliano na mimi na mimi sina mawasiliano naye. Kwa hiyo lakini Mtanzania atakayeguswa na mimi naomba anisaidie.
Mume wako alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa ni anafanya biashara.
Alikuwa anafanya biashara. Na wewe ulikuwa unafanya biashara gani?
Mimi nilikuwa nafanya biashara zangu ndogo ndogo kama za mama, nachukua vitu da, nikifika Tanga nauza, kwa sababu mimi nilikuwa ni mkazi wa Tanga. Lakini kwa hiyo baada ya maradhi haya nimeloea, sasa hivi niko Dar.
Haya bwana wa Tanzania, nadhani mmemsikia na tutamsikia mama pia na baba kama akiwepo hapa, tutamsikia jinsi gani anavyoongea kuhusiana na mama pia hasikii, nasikia mama pia hasikii vizuri, yani ina maana itakuwa ni vigumu sana kuongea.
Mama baada ya mimi kupata maradhi alipata mshtuko, ana pressure masikio. Baada alivyoniona mimi naumwa, kwa sababu mimi ni mwanae wa kwanza katika familia. Kwa hiyo akatokea akapata mshtuko wa pressure ya masikio, kwa sababu aliumizwa na matatizo niliyokuwa nayo mimi. Mimi ndo mwanae wa kwanza ambao naweza kumsaidia na naweza kuni changamoto.
Umesema mama pia ndo amepata mshtuko kuhusiana na changamoto yako, akapata mshtuko wa masikio akawa sasa hivi hasikii.
Ndio alipata pressure ya masikio baada ya hii changamoto yangu ya maradhi. Kwa anakuwa kusikia hawezi.
Haya basi tutaongea na baba pia au mdogo mtu pia kuhusiana na hii situation mzima na hii mazingira ya dada yake na baba kutokana na mazingira ya nani, ya mtoto wake, ili naye tusikie maoni yake anasemaje kuhusiana na hili swala la mtoto, amefikia wapi na amekwama wapi kwenye hili swala la kumtibu mtoto wake. Huyu ndo baba Zainabu Mohamed, na Mohamed mwenyewe ndo mzee Mohamed ndo huyu hapa, na atatuambia jinsi ilivyokuwa ugonjwa ulipoanza kwa mtoto wake na alipopewa hiyo taarifa ilikuwaje, na mtoto wake tunapojua alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anaishi naye, aliolewa kabisa na mume wake akawa amemkimbia kutokana na hizi changamoto na kwa sababu ya kansa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, pole.
Asante asante.
Okay, mzee, labda ungeweza kutuambia tatizo na changamoto kabisa ilipoanzia kwa mtoto wako ilikuwa vipi?
Huyu alianza tatizo la ziwa. Ziwa lilivimba. Baada ya kuvimba tukaenda hospitali, ikawa wanatupa kliniki. Tukaenda hospitali ya Bombo tukapata dokta. Baada ya kumuona lile ziwa akapasua. Baada ya kupasua akasema litakuwa lina mtihani. Wakati huo tushazunguka hospitali kama tatu Tanga kule. Mara mwisho ndio tukaenda hospitali kubwa pale ya mkoa. Kufika pale wakamfanyia operation. Wakakata kinyama ikapelekwa Muhimbili. Kikapimwa kinyama akaambiwa akapata saratani ya ziwa. Basi baada ya kuambiwa vile tukakaa kama sijua tena hali zetu hizi za kimaskini. Tukajitafuta kama miezi miwili tukapata usafiri kwa sababu miguu ilikuwa isha leta shida. Tukabidi tukachukua gari mpaka Dar es Salaam. Tukaenda hospitali Ocean Road pale. Baada ya kufika tukaanza vipimo tena, tukaanza tiba.
Ina maana lakini alikuwa kwa, nataka nijue mazingira pia. Huo ugonjwa ulimwanzia kwa mume wake.
Ndio. Mgonjwa ulimwanzia wakati ndo ana mtoto, ana mimba mjamzito, karudishwa nyumbani, ndio mitihani ikaanza. Kabidi mtoto wake wa pili akamwachisha baada ya miezi mitatu, kabidi asimnyonyeshe. Ndio tukaja hospitali tukaanza tiba, pata kemo 8 pale, tukamaliza.
Tukakaa miezi mitatu, tukarudi tena hospitali, tukaandikiwa vipimo ambacho kinataka 360,000. Hatujajua dawa nazo zitataka bei gani tukishapata vipimo. Kwa hiyo ndo tukakwama hapo, na changamoto nyingine nyingi tu.
Na miguu alisema ni
Na miguu, kuna hawa watu wa tiba walikuja wakasema wanao uwezo wakampa dawa akaweza kusimama, lakini sasa kipimo chake kinataka 844,000 ili tiba ya kupata hizo dawa
844,000 na 360,000, ukichanganya
kama milioni moja na
kama 1,200,000 hivi.
kama 1,200,000 ili kuweza kupata hizo tiba,
Okay, wewe kama baba mpaka changamoto ya mtoto mpaka amefikia hapo, na sasa hivi anashindwa kuinuka, kusimama kwa sababu sasa hivi anatumia Pampers kwa ajili ya haja zake na anashindwa kwenda chooni. Imekugharimu kiasi gani na imekupa changamoto gani, na labda kuna changamoto yote ya maisha yako labda yanayumba
kwa sababu kemo moja inafika karibuni 600,000. Tumepiga kemo 8 na kemo 8 na alikuwa Pampers peke yake na dawa kila baada ya siku tatu inabidi niwe na 20,000
kila baada ya siku,
kila baada ya siku tatu nipate hela ya Pampers 15,000, gloves 3,000, dawa za vidonda 3,000, alafu na bandage zile. Kila baada ya siku tatu nipate hiyo pesa.
na labda unakuwa unaweza kujikimu vyote hizo?
Kwa kweli siwezi, kwa sababu hapa kwenyewe nilipokuja ni mgeni, kwa sababu shughuli zangu zote zilivunjikia kutokana na mtu, kwa sababu namsaidia mama yake. Yakishamweka sawa inabidi mimi nimbebe, alafu nimweke sawa.
Poleni sana.
Asante. Na chingine pia saa nyingine tunatamani akae kwenye kiti, lakini tunashindwa kupata kile kibaskeli cha kukalia.
Ina maana akipata kile kibasikeli kidogo inakuwa ni vizuri labda kwenda hata.
Ni vizuri anaweza kukaa. Kwa sababu tutakuwa tunampa mazoezi ya kukaa kaa.
Na kile kiti ni shilingi ngapi?
Kile kiti sijajua ni shilingi ngapi.
Ndio atakuulizia.
Lakini nadhani cheza ikafika kwenye 200,000 kile. Au zaidi.
Bwana huyu ndo mtoto wake mnaomuona hapa. Huyu mtoto ni mdogo sana. Ana miaka 5 sasa hivi. Na bado kuna mtoto ambaye ndo ikampatia hilo tatizo la kansa ya titi. Mdogo ndo ambaye amemwachisha sasa hivi. Na miezi mingapi msema?
Na mwaka mmoja kama na miezi 8 hivi.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja wa kike pia.
Ni wa kiume huyu mdogo? Wa kike pia. Kwa na watoto wa kike wawili.
Wawili. Mtoto wa kike wawili.
Okay, na tatizo la mama lilikuwaje? Maana mtoto wako pia ametuambia mama aliposikia mtoto wake anaumwa basi ikampelekea mshtuko wa.
Alipata kama pressure vile. Sasa pressure ikaleta mpaka kwenye masikio akawa hasikii vizuri. Ndio.
Na vipi yeye hali yake inahitaji msaada wa kupona?
Mama mtu. Mama mtu kama angepata
Walisema labda atapona, labda anaweza kasikia.
ndio, kwa sababu hatujaenda hospitali, kama anapata vipimo anaweza akapona, kwa sababu akili yetu yote ilikaa kwa mtoto wake.
Okay, unawaambia nini sasa Watanzania sasa hivi na watu ambao labda hawakai Tanzania, wapo nje lakini wameguswa na hiki kitu ambacho labda kimewagusa nyie na mnahangaika nacho kila siku?
Tunawaambia Watanzania wenzetu na ambao wako nje ya nchi na ambao wanatuona, ambao wameguswa na hili jambo, tuomba msaada wao uweze kutusaidia kumjalia binti, kama Mwenyezi Mungu itakuwa umri bado upo, ili aweze kusimama na kufanya shughuli zake ndogo ndogo.
Hili jambo limekugusa kwa kiasi kikubwa sana kama mzazi, kama baba. Mtoto wako aliolewa na baada ya kuolewa huyo mwanaume mpaka sasa hivi amjali chochote. Kwa upande wako labda umefanya mchakato gani au harakati gani kuhusiana na huyo mwanaume?
Kwa kweli mimi bwana sijafanya mchakato wote wala harakati zozote, kwa sababu nalitizama hili la binti yangu nijue atafikia wapi.
Hata kumpigia simu bwana kwamba labda baba fulani mke wako hivi au watoto wapo hivi wanahitaji kiasi fulani.
Anajua kama mtoto kama huyu anakuwa sasa hivi anakwenda nasari, inabidi mimi ndo nimharamie, anataka kula yeye asaidie chochote yani. Sababu akija mgusa na.
Okay, dada Zainab, turudi hapa. Watakupataje watu na watakupata kwa mawasiliano gani? Una simu?
Ndio ninayo simu.
Unatumia simu eh?
Ndio natumia simu.
Okay. Labda namba ambayo labda inaweza watu wakakujulia hali, wakakuchangia kwa kiasi chochote ambacho wanacho. Wanaweza kukupata kwa namba gani?
0652 83 72 97.
Hiyo ni namba ya Tigo. Una namba ya Voda? Okay, na jina linakuwa na nani sasa? Labda mtu ameguswa akakutafuta, ni jina nani?
Mwanasha Muhammad. Muhammad.
Nadhani jamani watazamaji mtakuwa mmesikia na mwanzo mwisho mmesikiliza hiki kitu ambacho kimemgusa dada yetu hapa. Mawasiliano ndio hayo hapo tayari ameshatoa, na kwa yote ambao umeguswa na kitu ambacho amekiona hapa mwanzo mpaka mwisho, nadhani ni hard movement ambayo ni ngumu sana. Kila mmoja ambaye nahisi ameguswa kwa hali yoyote ile, iwe shilingi 1000, iwe 500, iwe 10,000, 100,000, 500,000, mwenye 800,000, mwenye milioni pia anaweza kuguswa na kutoa na kupata uponyaji dada yetu hapa, naye akapata kutembea na akapona kabisa, kawa kama wewe ambao sasa hivi unatazama. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia wa Foxe TV. Cha msingi ni kusubscribe na kucomment hapo chini jinsi gani ya kumsaidia dada yetu hapa naye apate uponyaji. Asante sana. One love.